But you need to rent me my own house before things start getting worse because the kid is yours. Huyu Ay, bro.
Babe, like seriously?
Bro. Bro, wacha bro, msipigane bro.
Babe, seriously? You're sleeping with my own dad.
I can explain.
Explain what?
I can explain.
Bro, Songa huko. Oni, oya.
Bro.
Kama hutaki kunipea mtoto, basi toka nenda tafuta bwana mwenye atakuoa na huyo mtoto.
Hiyo haitafanyika.
Sawa, sawa, sawa. Lakini mtoto wangu sipeani.
Utafute bwana na kulea na huyo mtoto. Lakini baba Kevo atalea mtoto akiwa nje, atalelewa akiwa kwangu.
Si kuna child rights. Si mtoto akipelekwa kotini atalelewa na babake.
Atalelewa akiwa kwangu.
Kaa chini, kaa chini.
Kotini hakuna mtoto mwenye anatoka kwa mama yake after 18 years.
Basi tukutane huko kotini.
Sawa, hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Kotini tunaenda tuangalie nani atalea mtoto.
Tukutane kotini. Wewe wakati ulikuwa unalala na mzee kama huyu na wewe ni msichana mdogo, ulikuwa unatafuta nini kwa mzee kama huyu?
Sikuwa natafuta kitu. Kijana wako ndo alishindwa na responsibilities kama zake. Alikuwa tu mbabaz.
Ulikuwa mbabaz. Ulikuwa mbabaz. Ulikuwa unapeana pesa.
Mapenzi haina age.
Wacha kusema mapenzi, hauna akili wewe. Akili yako ni mbofu wewe.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys. So guys, leo mkiniona hapa hivi bana, niko na baba ya Kevo, alafu pia niko na mama ya Kevo hapa hivi, pia niko na Becky. So unajua ile siku ulituambia tukutafutie Becky ukuje uongee na yeye ndio tujue kenye una plan next, ndio? Alafu pia mama ya Kevo alikuwa ameniambia nimtafutie huyu msichana ukuje uongee na yeye. So kwanza nitampea nafasi amuongeleshe. Kwaje?
Niko fiti.
Poa?
Niko poa.
Becky kwaje?
Niko poa.
Poa poa.
Kabisa.
Unaongea na Kevo ama mliachana kabisa?
Actually sijaongea naye. Yeah.
Oh. Sawa, poa. Mother in law nataka kuongelesha.
Mambo Becky?
Niko poa mama.
Pia kwaje?
Ako poa.
Haya, kuna story nilisikia, nilikuwa nimesema nitiwe yeye nikuongeleshe nijue kama hiyo story na buda wako kama ni ya ukweli.
Yeah, ni ukweli.
Umejua ni story gani anaongelelea?
Eh. Obvious nikikuona hapa najua ni story gani yenye nataka kuuliza. Yeah.
Ati umesema ni ya ukweli?
Eh, ni ukweli.
Mlianzaje? Mlianzaje na babako ikafikia hapo mahali mpaka mkafikia mahali mmefikia?
Sijui ni explain aje. But like ni kitu tu ili happen but haikuwa intentionally. Ilikuwa tu ile bahati mbaya. Ile tu kujikuta kwa something nimefanya.
It happen how, Becky? Nilikuchukua sababu kijana wangu alikuwa hakuwa na kazi ni watunze, alafu wewe nakuleta kwa nyumba, kumbe nimeleta paka karibu na maziwa na sikujua. Ili happen how? Can you explain to me?
Ilikuwa tu temptations. Temptation. Sijui sasa ni explain aje. But things just happened.
So did you fall in love?
No. Ilikuwa tu ile for the sake of.
Na wakati hiyo kitendo ilifanyika, mbona hukuniambia kama mama? I used to take care of you with my son, kila kitu nilikuwa nakusimamia kila kitu. Mbona ika happen na hukuniambia mpaka ikafika mahali imefikia mpaka mnapatia Kevo depression ya hiyo kiasi?
Sikuwa na courage ya kukuface. Na sijui ningeanzia wapi kukwambia like hiyo kitu imehappen. Juu obvious maybe ingeharibu vitu mingi na pia nitoke kwa nyumba.
Sasa hiyo kitendo ulitenda na baba yako, unaona kweli ni kitendo mzuri kweli kunikosea heshima kiasi hiyo?
Hapana, najua si mzuri. Najua nilifanya makosa na hiyo kitu nika apologize. And that's why I decided to move out I myself kama hakuna mtu amenipush.
Na wewe ulikuwa unashikanga huyo mtoi?
Eh, nilikuwa namshika. Yeah.
So ulikuwa unashika but huko unajua kenye kama mtoi ni wa nani?
Sikujua, mimi nilidhani, I thought mtoi ni wa Kevo wangu. Sikujua kama kuna vitu zimekuwa zikiendelea behind the background huko chini ya maji. Yeah. Sikuelewa, sikujua kabisa kama kuna kitu na sikutarajia kama Becky vile nilikuwa namtunza kama anaweza fanya kitu ya aibu hiyo kiasi. Sikujua. Sikujua, ambapo ni kitu imenikasirisha sana kama mzazi. Eh? Sababu kama anaenda na kijana, anaenda na baba, sasa hii itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani?
Mzee, uliamua aje?
Yeye alisema anataka kuongea na Becky kama ni mtoto alete hapa, alafu tujue what next.
So ulikuwa unataka Becky akuje na mtoto hapa? Najua si vizuri kuonyesha mtoto kwa kamera.
Hata sasa mtoto akija hapa hawezi kukaa bila mamake karibu. Hiyo ndio shida. Lazima wakae wote, juu huyo mtoto ananyonya, atakaaje bila mama? Lazima akae na mama. Wakati wake wa mama kukaa mbali na yeye haujafika.
So
Wewe unasema hawezi kukaa mbali na mama, unataka aje? Si unasema vile wewe unataka, utaki akae mbali na mama, unataka namna gani?
Sasa sikiza, sikiza, sikiza mama Kevo. Hapa si mahali pa sasa ati ya kuleta ukali kama siku ile vile ulileta ukali.
Sijasema sijakuwa mkali, lakini kitendo chenye ulifanya ni kitendo uongee kama umenyenyekea.
Sasa ni utulie.
Kwanza, kitu ya kwanza ni kitendo cha aibu sana.
Ndio, sasa tulia, tulia.
Eh?
Tulia sasa.
Huyu ni msichana mdogo sana, aenda atafute rika yake, aoleke na rika yake.
Haya, sikiza. Mimi nami nasema hivi. Nasema hivi. Mtoto hawezi kuja hapa peke yake bila mamake. Hivyo nimesema. Wote na mtoto wakuje. Yes.
Na wakuje waende wapi?
Si wakae hapa.
Uko na plan gani wewe?
Eh?
Wapi? Wakae wapi?
Kwani mtoto utamlea ati bila mamake?
Ndio nakuuliza, unataka waletwe wakae wapi?
Eh.
Unataka wakae wapi?
Mtoto ako na haki.
Ndio nakuuliza, nijibu swali langu. Unataka huyu mtoto na Becky waletwe wakae wapi?
Na wewe siku wakati ulisema unataka nini mtoto akuje hapa?
Nilisema Becky aletwe kwanza, niongee na yeye. Nijue intention zake ziko namna gani. Eh? Ameamuaje na huyu mtoto? Sababu kama mtoto ni wako nitachukua nitalea. Lakini Becky akai kwangu. Atoke aende atafute bwana mwingine na asirudiane na Kevo.
Na sasa naye mtoto unataka kusema asinyonye?
Akikubali anipatie mtoto nitalea.
Eh?
Nitalea mtoto. Lakini kwangu akai.
Bila kumnyonyesha.
Yes.
Eh.
Yeah. Nitanunulia mtoto hata maziwa nitalea.
Mamake akiwa hai.
Wale watoto wanazaliwa na mama zao wanakufa walelewi.
Lakini sasa wewe hajakufa, ako hai.
Hajakufa, ako hai, lakini kama atakubali, kama ameshindwa, ameshindwa na kulea mtoto.
Ako hai. Mtoto
Mimi niko ready kulea mtoto.
Wewe uko ready kupeana?
Mtoto wangu siwezi peana. Hata 1 inch haiwezi kanyaga kama siko. Na mimi sitaki kurudi kwa ile nyumba. Nilisema from the first day sitaki kurudi kwa ile nyumba. Ile nyumba sirudi tena. Kama ni mtoto wangu analeta hii chanzo yote, mimi mtoto wangu sipeani. Kama babake hataki kutake responsibility zake, aseme mapema. Aseme mapema, naweza jipanga mimi mwenyewe nijue vile nitalea mtoto wangu, vile nitaraise mtoto wangu. Mtoto wangu asikue football ati anapigwa hivi, anapigwa hivi, anapigwa huko. Ah ah. Kama mama mimi ah. Chani, kama ni mtoto wangu chenye nitakula ndo atakula. Lakini si eti mtoto wangu alale huko mimi nilale huko. Hiyo ni kitu haiwezekani. Huyo si mpira ati atalala nje na mimi nilale ndani. Ya siwezi.
Ulikuwa unataka wewe mtoto asaidiwe aje Becky?
Mimi nilikuwa nataka babake achukue responsibility.
Achukue responsibility aje ambapo wakati ulizaa na huyu baba, ulizaa na babako huku niambia.
Hapana.
Wakati ulizaa na baba yake mbona huku niambia?
Hiyo Hiyo hapana.
Ulikuwa unataka hiyo responsibility chukuliwe namna gani?
Hapana. Hiyo hapana.
Baba ni alitaka hiyo maneno yote.
Hiyo responsibility aje?
Hiyo hapana.
Kama ni responsibility unataka ya mtoto, nipe mtoto nitalea.
Hiyo nimekataa. Hiyo
Hapana, mtoto wangu sipeani.
Nipatie mtoto nitalea. Nipatie mtoto nitalea.
Mtoto wangu sipeani.
Kama hutaki kunipea mtoto, basi toka nenda tafuta bwana mwenye atakuoa na huyo mtoto.
Hiyo hapana. Hiyo hapana. Hapana. Hiyo haitafanyika.
Sawa, sawa, sawa. Lakini mtoto wangu sipeani.
Utafute bwana na kulea na huyo mtoto. Lakini baba Kevo atalea mtoto akiwa nje, atalelewa akiwa kwangu.
Hiyo hapana.
Si kuna child rights.
Hiyo hapana.
Si mtoto akipelekwa kotini atalelewa na babake.
Atalelewa akiwa kwangu.
Kaa chini, kaa chini.
Atapelekwa kotini, hakuna mtoto mwenye anatoka kwa mama yake after 18 years.
Atalelewa akiwa kwangu. Basi tukutane huko kotini.
Sawa, hakuna shida.
Basi tukutane Tukutane kotini.
Hakuna shida. Hakuna shida. Kotini tunaenda tuangalie nani atalea mtoto.
Tukutane kotini.
Wewe wakati ulikuwa unalala na mzee kama huyu na wewe ni msichana mdogo, ulikuwa unatafuta nini kwa mzee kama huyu?
Sikuwa natafuta kitu. Kijana wako ndo alishindwa na responsibilities kama zake.
Alishindwa namna gani?
Nani tafute kazi Kutupatia wewe si Kevo kupeana.
Nilikuwa nawapatia kila kitu.
Nani alimwambia nilete kwa hiyo nyumba?
Nilikuwa nawapatia kila kitu. Ni nini ulikosa ukiwa kwa ile nyumba yangu?
Hata kama sikukosa kila kitu, mzee ndo alikuwa ananipea.
Na akikupea pesa ni yangu ama ni ya mzee? Mzee si anashindanga kwa nyumba, anaendanga kazi. Hakuna kazi mzee anaendanga. Hiyo pesa anakudanganya nayo Becky. It's my money. Ni pesa yangu. Ni pesa yangu. Mbona unadanganywa na pesa ya wazee wazee? Si utafute rika yako.
Nilitafuta Kevo na Kevo akanileta huko nikaona pesa. Ningefanya nini? Even it was you, ungefanya nini?
Na kwa nini kama ukiwa kwa ile nyumba hukuniitisha nini uliniitisha ukakosa? Nilikuwa nakupatia kila kitu.
Mbona hukuniitisha?
Mbona hukuniitisha? Hukuniambia madhe nataka hii na hii na hii nikupatie.
Juu kila saa kushinda ukiombaomba hivi ladies, unaweza hata ukiomba mwanamke ni ule ule tu atakutoanisha useme wewe kwani kila siku ni hivi hivi hivi.
Na basi ungetoka tu uende badala ya kulala na baba yake, unalala na Kevo, unalala na baba yake. Wewe msichana mdogo sana mrembo, mbona unajiingiza kwa wazee wazee badala utafute rika yako?
Kwani baba Kevo yeye alikuwa anakupeanga tu pesa bila kumuomba?
Si ndio?
Juu mlikuwa mna date, si ndio?
Alikuwa tu mbabaz.
Ulikuwa mbabaz. Wewe ulikuwa mbabaz. Ulikuwa unapeana pesa.
Mapenzi haina age.
Wacha kusema mapenzi, hauna akili wewe. Akili yako ni mbofu wewe. Eh?
Wewe unajisikianga venye unaongea
Unakimbizana na wasichana wadogo wadogo, unakimbizana na wasichana wadogo wadogo. Eh?
Unajisikianga venye unaongea?
Unasikia vile, unajua vile nilisema. Eh?
Ulisema nini?
Nilisema Kevo na mama yake ndio waliniachilia Becky.
Lakini umenikosea heshima. Umenikosea heshima.
Wangejipanga.
Na hiyo umri tuko nayo sisi wazee hivi, unakimbizana na msichana mdogo hivi, unakimbizana ama umefuata hiyo weupe ako nayo?
Sasa nimesema hivi. Sitaki kujua kama umekuwa mkali ama kama we si mkali. Hawa watu wawili, mtoto na mamake, wote wako na haki.
Wako na haki, lakini nakwambia baba Kevo, hayo huyo mtoto na huyu msichana wakai kwangu, nipewe mtoto nilee.
Wako na haki. Ah, si lazima wakae hapa.
Nipewe mtoto nilee.
Eh?
Nataka aje sasa.
Mimi nitawakodishia nyumba.
Utawakondishia walipie na nini? Wewe utawakondishia walipie na nini hiyo nyumba? Utawakondishia walipie na nini nyumba?
Mambo ya kunisika hivi.
Eh? Utawakondishia walipie na nini?
Hebu niachilie.
Eh? Nyumba utawalipia na nini?
Wewe, hebu niachilie.
Nyumba utawalipia na nini? Uko na pesa ya kuwalipia nyumba?
Wewe niachilie haraka.
Nakuuliza, uko na pesa ya kuwalipia nyumba?
Hebu ambia huyu.
Uko na pesa ya kuwalipia nyumba?
Niachilie, niachilie haraka.
Uko na pesa ya kuwalipia nyumba?
Eh?
Mambo yako.
Mimi niko na pesa yangu.
Uko na pesa gani?
Eh? Wewe unaona tu pesa yako.
Uko na pesa gani wewe?
Niko na pesa yangu.
Una pesa yoyote? Wacha kudanganya huyu msichana na pesa mama Kevo.
Kwani ni kwani mambo yote unaambia wewe?
Hmm? Wacha kudanganya pesa yangu.
Kwani mambo yote unaambiaga bibi yako? Si wewe hauna siri yako?
Wacha kumdanganya. Wacha kumdanganya.
Oh, so uko na yako.
Eh, mimi niko na pesa yangu. Yeah. Na hata
Basi ungekuwa umemchukua umemweka kitambo sana kabla ya kumzalisha kumzalisha kwa nyumba yangu.
hakuna hata wakati nimetumia pesa yake. Hapana. Pesa yake mwambie kama iko joint account. Ni wakati gani niende kukutoa bila yeye?
Mbona ukamzalisha kwa nyumba yangu?
Eh?
Mbona unamzalisha kwa
Mbona ulimzalisha kwa nyumba yangu kama ulikuwa na pesa?
Nyinyi mliniachilia.
Sasa ungemkodishia nyumba na huko nje.
Mliniachilia.
Ungetumia akili.
Eh?
Ungetumia akili uende umkodishie nyumba na huko nje. Ndio umpatie mtoto na huko, umpatie mimba na huko.
Becky.
Mbona ukamweka kwa nyumba yangu ukamzalishia hapo?
Wewe uliona ulifanya vizuri.
Najua nilifanya vibaya and I apologized.
Sasa mbona usiombe msamaha kwa mother in law?
Kwanza sitaki kuona huyu msichana mimi.
Ulifanya makosa.
Sitaki kumuona. Hii maneno yote iko hapa, yeye ndiye ameleta, ndiye amesababisha kila kitu yote.
Unajua kama sio wewe, Hata ni kama bado mnaendelea kupendana na baba yake hivyo.
Actually hatupendani. Hata nilimake it clear hapa. Hakuna kitu ita happen between mimi na yeye.
Ni kama mko pamoja tu nyinyi.
Hatuko pamoja, muulize kama tuko pamoja, hatuko pamoja.
Na kwa nini anasema atakukondishia nyumba kama mko pamoja?
Sasa nataka kulea mtoto wake. Kwani mimi ndamkataza kulea wake?
Atalea mtoto aje?
Mtoto ni wake, akitaka alee, mimi siwezi mnyima mtoto.
Kuna watoto wengine huku nje wengi sana wamezaliwa na father zao ni deadbeat father. Kama unataka mtoto alelewe kwangu, enda uniletee mtoto nilee, lakini usitarajie upate pesa yeyote, even a single cent kutoka kwa huyu mzee kama sina huyo mtoto.
Umesikia venye iko.
Na nimesikia, lakini kama mzee atalea mtoto, mimi napeleka kotini, tuone nani atalea mtoto.
Sawa basi, tukutane na huko kotini.
Tukutana huko huko.
Tukutane na huko kotini.
Huko huko.
Eh? Ulizana yeye kwa sababu niko na pesa, unipore pesa yangu ama?
Hata siku najua kama pesa ni yako mimi.
Ulizana yeye ukifuata pesa ya nani? Ukidhani mzee ako na pesa, huyu hana chochote huyu. Mimi ndio nimemweka hivi vile yako. Hana chochote huyu. Hmm? Hana chochote huyu. Nisipomng'arisha utaona vile atatembea huku nje akikaa. Hana chochote. That is my money.
Mzee uko sawa kweli?
Mimi niko sawa.
Uko sawa na hii kiburi yote? So ulikuwa unataka kuoa huyu kama bibi wa pili ama?
Mimi niko sawa.
Hmm?
Mimi vile nilikuwa nataka ni haki ya mtoto. Juu mtoto hana
Haki ya mtoto lazima umkombolee, ukombolee huyu nyumba nje.
Sasa Kama mama Kevo amesema hawezi kuishi na yeye hapa.
Hawezi kuishi kwa nyumba yangu. Pengine ni kwenu, si yuko.
Si mkodishie nyumba nje. Yes.
Hawezi.
Eh.
Na hiyo nyumba itakombolewa.
Mimi mtoto sitaki ateseke.
Kama I'm still alive, hakuna nyumba utakomboa. Hakuna.
Eh.
Hakuna nyumba itakombolewa hapo. You will wonder, hakuna nyumba itakombolewa hapo. Wacha kudanganya, huyu ni msichana mdogo sana. Mulilisi aende atafute maisha yake. Huyu ni msichana mdogo sana.
Unajua huyu msichana akienda kotini. Eh? Koti itaamua mtoto nini msichana akombolewe nyumba, arentiwe nyumba.
Wewe uko na uhakika gani kama huyo mtoto ni wako? Uko na uhakika gani kama huyo mtoto ni wako? Kitu ya kwanza before tuende kotini, nataka tuende tufanye DNA. Nijue kama huyu mtoto hakika kama ni wako.
So mzae
Wewe mtoto wako utashindwa aje? Hata kama wewe ni mjinga vipi.
Nimesema mpaka aende afanyiwe DNA nijue ni damu yako. Eh. Nimesema hiyo DNA lazima ifanywe. Ndio nijue ni mtoto wako.
Kama Becky yako hapa amesema mtoto si wa Kevo. Eh. Umesema mtoto ni wa mamake, ni wa babake.
Ndio mimi nimesema, mbona unataka kukataa hii DNA? Mbona unataka kuzuilia hii DNA isifanywe?
Becky basi acha tukuulize hapa mbele ya mother in law. Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wake. Kama ni DNA niko sawa, mtamchukua hata sasa mkitaka mwende mfanye.
Unajua mimi huyu msichana vile anaongea mimi nasikia akiniudhi sana.
Hapana, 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 hapana. Hiyo hapana.
Nasikia akiniudhi.
Hiyo hapana.
Wewe unamtetea kama nani?
Hiyo hapana.
Wewe unamtetea kama nani?
Wewe, hiyo hapana.
Usinishike.
Wewe.
Usinishike, unamtetea kama nani?
Wewe.
Wewe unamtetea kama nani?
Wewe.
Unamtetea kama nani?
Unajua nimekuachilia sana.
Umemtetea kama nani?
Unajua nimekuachilia sana wewe.
Unamtetea kama nani?
Nimekuachilia sana.
Ndio nakuuliza, unamtetea huyu msichana
Fanya hivi.
Unajua nimekuachilia sana.
kama nani kwako? Unamtetea kama nani kwako?
Wewe.
Unataka afanye nini?
Kuwa na heshima kwa bibi yako.
Usikuwe juu na uko na makosa.
Kuwa na heshima na uache kiburi wewe.
Uko juu na wewe ndio uko na makosa.
Kuwa na heshima.
Lakini vita ni ya nini?
Kuwa na heshima.
Hakuna vita.
Haya, vita ni ya nini?
Unafaa utupe solution.
Siache vita. Eh?
Kuwa na heshima bana.
Sasa akitaka kupiga huyu msichana mdogo halafu
Acha madharau ndogo ndogo. Unataka kunidharau mbele yake?
Hutaki apigwe huyu.
Hapana.
Unataka kunidharau mbele yake?
Lakini si vita alikuwa kwanza amefanya heshima sana akakuja.
Unataka kunidharau? Wewe bibi ya kijana wako umelala na yeye umempatia mimba alafu unataka kunidharau.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Unaongea sana.
Unadharau kama nani wewe?
Unaongea sana.
Mbona unataka kunidharau?
Amefanya heshima. Akakuja mpaka hapa.
Heshima gani kwa ile kitendo mumefanya? Heshima gani?
Sisi kueleza yeye ako nini?
Heshima gani?
Ako apologetic.
Heshima gani? Mbona unamtetea kama amefanya madhara?
Mbona unamtetea?
Unamtetea kama nani?
Huyu?
Unamtetea kama nani wewe?
Sasa ni sio kaa pande yake, nani atakaa pande yake?
Unamtetea kama nani?
Kevo ndio huyo hataki kumuona.
Unamhitaji sana basi nikuachie yeye.
Eh?
Nikuachie yeye kwa bibi yako.
Unaona? Kevo hataki kumuona.
Nakuuliza nijibu swali langu.
Hataki kumuona.
Unamtaka huyu Becky nikuachie?
Akae na nani?
Eh? Unamtaka?
Aya, unataka nani basi? Kati ya bibi yako na Becky unataka nani?
Unataka Becky nikuachie kwa bibi yako?
Wote.
Haya, basi wewe kaa na Becky. Wacha Becky akuwe bibi yako kuanzia leo. Mimi sikutaki. Mchukue enda mkondishe nyumba, enda mkae na huko.
Mimi najua hakuna mahali unaenda.
Nimekwambia mimi naondoka na kuachia Becky.
We utaenda kutarudi hapa.
Na kuachia Becky, wewe kaa na Becky. Si umesema unataka sisi wote?
Uko ready?
Siwezi kukaa nyumba moja na huyu msichana.
Ah, mimi sitaki maneno mingi hivi.
Siwezi mimi.
Sitaki maneno.
Wewe ni kama kuna kitu mnaeleza na
Hakuna kitu naendeleza na mzee, mbona nilikwambia vizuri, hata yeye muulize kama anajua mahali sasa naishi.
Mzae, kwani shida iko wapi bana?
Eh?
Shida iko wapi?
Mimi ni haki Mimi ni haki ya mtoto.
Wewe unataka wote? Si haki ya. Unajua sasa wewe unatetea bibi yako. Yaani unatetea Becky. Na unaacha bibi yako huko.
Sasa Kevo ndio huyo amemwacha. Eh? Haya, huyu naye mama Kevo amemwacha. Nataka uachilie mtu msichana wa watu. Eh.
Sasa
Mpaka kuwe kuna mtu mmoja ako saidi yake.
Sasa kama mtu ako na makosa, ako na makosa.
Angalau kwa kumencourage. Eh?